Yes guys, this is Kend Maina YouTube channel, na kama kawa channel yangu mnajua ni ya just kufightia justice ya watu ambao wako Gulf na pia kuelimisha watu wa Gulf na my hashtag don't Kemboi. Napenda wote yani, kijumla nawapenda wote. Kemboi ni mtu, timu 50 ni mtu, kila mtu ni mtu. So I love you all, lakini my hashtag don't Kemboi kwa sababu according to me ni heri kuvuka pande ile ingine, unaenda nyumbani kuliko kukemboi. Anyway, now before we go far, please subscribe and also share this video. Nataka tuongelee kuhusu Cynthia ambaye nimekaa chini nikaweza kuwatch videos za familia za ambao wana za kina Vinnie za watu pia, na nikaweza kujiuliza maswali mengi sana kwa sababu hii mwili iliharakishwa sana, iliharakishwa sana kuliko mili baka ya mtu wa contract as usual. Na it is so complicated kuona mwili jinsi ilivyokibishwa na ilivyozikwa. Alafu unapata hapa bwana yake hakuenda mazishi. Hapo ndio swali yangu iko, kwa sababu like now I have my own passport here, yeah, na nikisataka kwenda nyumbani kama niko na emergency, kama sina pesa nitakuja niwaambie hapa mnichangie haraka haraka na nipewe ruhusa, juu hata sifai kulala hapa. Ninapiga ripoti hapa tu, hata siendi kwa ofisi huko, napiga ripoti hapa kwa campus. Campus anatuma email kwa main office, na mimi saa hiyo nimeenda kuprepare ticket nitoke niende nimalize shughuli zangu za emergency nyumbani, manake emergency imekubalika kisheria, bora tu usipitishe 15 days. Now hii swali inanitisha hapa, kwa nini Vinnie hakwenda mazishi ya bibi yake? Alafu although hii story ya ATM, mimi sitaki kuongelea story ya ATM kwa sababu story ya ATM haingiani na iko out of topic. Tuangalie yale mambo ambayo inaweza onyesha kwamba hapa kuna game ambayo inachezwa. Nani amekuwa akiongea na Cynthia? Ni Vinnie. Vinnie alikuwa anaongea na Cynthia kama nani? Kama mume wake. Alafu kuna story inaenda hapo hapa ati kwamba kuna wakati hawakukuwa in a good terms kabla aje afe. And then hii confusion ya kwamba amekaa miezi 4, amekaa miezi 3, amekaa miezi 5. My friend, she was running around kitu kama miezi 8 according to vile nilisikia alikuja huku August sijui 27 28. Now tunapofikiria hilo jambo, agent mwenye alimpeleka bado hataki kujitokeza. Inasemekana ati ni sister yake Vinnie. Okay, si sister yake Vinnie akuje na barua yake kuwa agent ya kupeleka watu, ndio isiwe there's a business ambaye dada yake huwa anaifanya. Yeah, naweza kuwa maybe nimekuchukia na unasema nakupenda, and maybe wewe ndio unaenda kunifanya niomoke, kwa sababu as you can listen her sister, this sister of Vinnie, ni kama wanaenda na hapo behind the scene wanaongea na Vinnie and then they wanakuja kuconvince watu because even their talks inachanganya. So that's what mimi nilikuwa nauliza kama tunaweza pata huyo, kama ni dada ya Vinnie alipeleka Cynthia, atupatie pia namba ya boss kwenye alikuwa akifanya last, mahali alifanya kazi mwisho, huyo boss aongee aseme walikuwa wanapelekana aje. And jambo la pili, ofisi yenyewe tuweze kucommunicate, yani watu waweze kucommunicate na ofisi, tujue mahali ukweli iko, kwa sababu kama sai nimetoka bafu sai na nikiangalia bafu za huku ai, Sioni vile unaweza jinyongea kwa bafu. Hakuna miti huku. Hakuna miti ati vile unasema kuna truss. Unaona ile truss? Wewe sema kuna truss utafungilia hapo kamba ujinyonge. Yeah. Ati alijifungulia hapo kwa sink, kwa mfereji ya sink ya. Sasa hiyo kapaipu ya bafu ukishuha nao kanaaguka. Hata nyinyi mnaelewa paipu za bafu inakuwa soft sana. Uwezi hata jihangia na itavunjikana ianguke na wewe. That's why nawaambia hii story iko complicated, haieleweki. So the best thing ni kufikia watu. Na hiyo mwili vile ilizikwa, na ilizikwa wakina jamaa na akakubali kukimbisha hii maneno. Alafu kuna watu na niwaambie Wakisii, wakati kwenu kuna shida, mna kasoro moja ya kuongea Kikisii. Wakati shida imetokea, sio ya Wakisii tu. Shida ikitokea ni ya Mkenya wowote. Watu washikanie, wasaidiane. And I usually said, hata kifo wakati inatokea hapa, either ni ya Kiboi, either ni ya nani, kifo ni kifo, na kifo haina mwenye dhambi na mwenye sio dhambi. We have to come together, all of us, tunasaidia hiyo familia na hiyo shida inaisha. So wakati shida inatokea, wachani kuongea Kikisii tu. Use the lugha ya taifa tuweze kuelewa sisi wote kinachoendelea. Ndio tunaposema hashtag justice ya mtu, tunaanza tunakuwa tunaongea kitu moja ambayo inaeleweka. So guys, nawapenda and keep subscribing, keep subscribing if you love me. Hata kama unanichukia tu, subscribe tu hapo. Naye Mungu atakubariki. And wait the next video tuweze kuchunguza chunguza tujue ukweli mahali iko. Thank you.